Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Labda tumekutana nayo na ni vyema tukaweza kumega neno hili pamoja kwa jina la Yesu. Kuna mambo kadha wa kadha inafanyaga saa zingine. Ushajaribu kufanya jambo? Wangapi washajaribu kufanya jambo unaona inakwama? Hebu nione. Wewe kwa tiga kumaka. Sikwambii ukuje hapa. Inua tu ukageria gwika kaundu kona ni kathi gagakwama. Wale hawataki kuchukua mkono. Najua unataka kusikia vile nitasema. Basi kujia. Kuna mambo inafanyaga unaanza kitu ama kazi ama mambo mengine. Unaona inakwama. Inaendelea, unaona isimama. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunafanya kazi naye zamani. Huyo mtu alikuwa anakuja tufanye kazi na yeye, alikuwa kijana tu. Lakini sasa hivi amekosa, kila mtu atajua hana. Kila mtu atajua. Anaambia kila mtu natembea mguu. Niki gikoragwo haha. Mambo ni mingi. Lakini ni vyema kujua kwamba tunafaa kuwa na imani kwa mambo yote tunafanya. Sema imani. Sema tena imani. Bwana asifiwe. Ndugu za mwingine mwambie kuwe na imani. Wakati tuna imani, kuna mambo mengi inafanyika. Unaweza kupelekwa pande hii, upelekwe pande hii, usubuliwe pande hii. Lakini kama uko na focus ya mahali unaenda, utasimama na utasonga mbele. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na imani, unaweza kuambia mlima iondoke na itaondoka. Mlima unajua ni nini? Ni shida. Mlima unajua ni nini? Ni mambo yenyewe inakusimamisha, inakataza wewe kusonga. Hata ugonjwa ni mlima. Hata upinzani ni mlima. Bwana asifiwe sana. Hujaiona umeanza kazi mahali. Kuna mahali nienda kuombea mtu, akasema area hii yote pastor, ni kama kuna waganga huku na ni wengi. Nikamwambia kuwe na imani, nikikuombea kwako kutakuwa na mganga ambaye anaitwa Yesu na ataendelea. Na alipiki. Wacha nikwambie, nilimwambia ukuwe na imani ya jirani yako, uwe na imani. Nasikia vile mama Ambui anasema anajenga. Sasa ilikuwa nasema hivyo, singesema mambo mengi. Lakini nakumbuka mahali alikuwa anakaa. Na siku tulienda nikasema, hey, huyu dada, na nikamwambia kwa hivyo ukipata nyumba mzuri unaweza kupamba vizuri. Sasa Mungu anatupatia yake. Pia Bwana Yesu makofi. Lakini na yeye amemenyana na maroho ya kumwambia pana, wewe utakaa na shida. Na yeye anang'eng'ana anasema pana. Uzuri yake hanyamazagi. Yeye agitokunikagira maundu maitu. Yeye hanyamazagi, anasemaga. Kwa hivyo amehitimu kusema vile Biblia inasema, ushuhuda wanafunzi wa Kristo walishinda shetani na ushuhuda wa vinywa za wengine. Tunafunika mambo yetu. Labda tutasikia wengine wakisema na mambo hiyo, usinyamazage. Endelea kusema. Sababu ukiendelea kusema shetani na wainga watasikia mambo, na wakisikia wataogopa. So tunafaa kuwa na imani. Tunafaa kusimama vizuri kama askari ambaye anasimamaga kabisa. Hata akiona watu wanakuja na mawe, anasimama kabisa na anachukua bunduki juu. Anasema kila mtu chini, na ako peke yake. Vijana wasemaga anainua roho juu. Lakini ukianza kusema ati mnisamehe, wewe ni askari, utanyang'anywa bunduki. Na hiyo uniform utanyang'anywa. Kisha baadaye itaenda kuiba kwingine. Kwa sababu huna imani. Yale mambo tunapitia ni mazito na ni mengi. Lakini unafaa kuinua roho yako na kukaa kama Shadrach, Meshach na Abednego. Watu wanawasengenya na huko kijijini wakisemaga wamekataa kuinamia Mungu, Mungu wa Baali. Wamekataa kuinamia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakasimama. Pia jirani yako jipe moyo. Haleluya. Kwa sababu kama hawangefanya hivyo watetemeke. Ndona ta mataranyenda, ndona ta marajikiania na thutha, ndona ta marabanga kũnjira. Ukikuwa hivyo bwana, utakokwa teke, nataka tupite. Kuna kimutu kingine nilikuwa standard 4. No, nilikuwa standard 3. 3 hapo hivyo. Na ninakumbuka Karuma, siona kama sikumbukagi mambo. Bwana asifiwe sana. Na wakati huo ninakumbuka kimutu kingine kilikuwa, siwezi kumbuka alikuwa anaitwa namna gani. Jamaa wa standard 7 wa kuku wa 8 wakati huo wetu. 8 imekuja juu. Na ninakumbuka jamaa kiko 7. Na unajua wakati wetu wa zamani kuna watu walikuwa wananyoa ndevu hata akiwa 7 na akaeja ndevu. No eki standard 7. Huyo jamaa alishikwa na kimutu niko higa kutorate nikahiga nawe. Sasa aliambiwa na kakitu ka standard 3 kahiga nawe. Gari na guoya. Wakati ilifika siku hiyo, hey, alishikiwa mahali niliwaambia tulishuherera tiga tiga tukaanguka nikakororwa tumbo yote. Ino ndi nayo. Huyu jamaa akashikiwa hapo. Alishikwa na kijana hapo. Na nikadogo kako hapa. Sababu ya uoga jamaa anatetemeka. Akaigizwa kwa msitu. Tulikuwa tunasikia kipi na yeye anajipeleka juu ni kadogo akawezi kakamsukuma. Lakini kwa sababu ya uoga kakamsukuma, kuja kuja, nilikwambia nitafunga na wewe. Na kwa sababu kaka jela ka kijana kalikuwa kanabua kanakuwa kabaya kai no gakurume ũru. Rĩu kila hiyo roho ikaingia kwa kila mtu. Akaigizwa. Tuliona kitegwa tu hivi kikaangushwa kwa mahuti. Kikaanza kupiga nini duru. Oi, oi. Tukienda tukakuta tukaambia kijana na kinapigwa kwa sababu gani? Ya uoga. Unafaa kujipa moyo. Mapepo ikikuja kukuvamia, jipe moyo, simama na useme mimi sitaondoshwa, mimi nitasimama, mimi nitaendelea mbele. Shetani apange asipange. Unajua shetani anapangaga watu, shetani anatumiaga watu ili wewe usiendelee mbele, wakuvunje moyo, wakuharibie. Hii kaukuta unatengeneza kanaweza haribiwa, kanaweza bomolewa na boe. Kweli inaitwa aje na Kiswahili? Bweha. Kama wakati wa Nehemia, kama Nehemia alikuwa na uoga, kama Nehemia hakuwa anajipa moyo, Bwana Yesu asifiwe sana, hangeweza kujenga ukuta. Lakini walishikana watu wachache, na wale wanachekelea ni wengi, wakasema itaendelea. Haleluya! Na wakaendelea na wakajenga yote. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo unaona imekwama, nimekuja kukuambia itakwamuka. Wewe simama. Haleluya. Simama vizuri na miguu yako. Kai, ni muranyi twatirauga. Simama na miguu ya, kwa sababu ukisimama na miguu yako, kuna mtu anataka kutia nguvu. Ukisimama na hiyo miguu yako, juzi nilifikiria na tuna mawazo kwingine tunakujaga, lakini saa ingine mke wangu ananiambiaga, ananisaidiaga kiasi. Siku ingine nikafikiria peke yangu, nikafikiria nikasema, mpaka usingizi ikapotea usiku. Usiku ikapotea. Unajua watu wakianza kuzeeka usiku, usingizi inapotea kuanzia saa 6 hapo. Toka hapo huwezi lala tena. Mama Shabeti imefika hapo bado. Bwana asifiwe sana. Nikafikiria nikasema, thĩinĩ wa thĩ duniani mimi nakuwa na nani? Ndio kwa hiyo ndũngĩciria ũguo. Tuongee tu. Tuko pamoja wapendwa. Kuna wakati sasa ninakuwa na nani duniani? Baba yangu alikufa kitambo. Mwenye ninaweza ambia mambo yangu. Huwezi ambia pastor wako. Huwezi ambia mke wako, hawezi kuwa mama yako ama baba yako. Mama naye amekufa juzi. Ndugu mwenye ningefikiri sasa atanisaidia, ndugu naye anapiga kelele sana. Sorry kusema that. Sasa dada na yeye, dada yangu mkubwa, na yeye ni mtu wa kusaidiwa. Rĩu niĩ ngoragwo nao. Ĩndĩ mtu eciria rĩmwe. Tuongeeni tu kweli. Kuna wakati unasikia uone kama uko peke yako. Lakini saa ile nilikuwa nimefikiria nikasema hapana.
Tuna kanisa na tuna wadugu huko na ni ndugu zangu. Akina Baba John. Nilifikiria usiku peke yangu. Akina Baba nikafikiria hao ni ndugu za. Sasa kama naweza pata jambo au wanaweza kusimama na mimi. Wanaweza kuniombea hata kama siwaambii kitu. Kuna dada zangu hapa. Piga Bwana Yesu makofi. Na nina mke wangu tasimamiria kiti kiasi ya mama yangu. Tondu ndahũtaithĩtio gĩa kũrĩa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ni sana. Eni. Mungu ni sana. Tunafaa kujipa moyo. Hiyo jambo unaona inakusumbua, inakutesa, inakufinyiria chini mpaka unaona kama nini ndiramenya nguhoya atia. Unajua kuna wakati nafika unashindwa nitaomba maombi gani? Juu naweza ombea hii, ingine niliombea haijafanya kazi. Ama nijifunge, lakini nikiomba Mungu ata, yani unachanganyikiwa. Lakini wewe simama, jipe moyo. Wacha tusome hapa. Tusome hapa. Tusome hapa. Hebu soma Wahibrania. Wahibrania 11. Haraka haraka Dennis. Wahibrania 11, kuanzia 17. Hebu soma. Wahibrania 11, 17 inaanzia inasema.
Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka mwanawe na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akitoa dhabihu
Mhm. Ehe. Mhm. Mhm.
yeye mwenye uzao wake.
Mhm.
Kwa sababu ya kuwa Mungu aliweza kumfufua hata kutoka kuzimu. Akapata tena kutoka huko kwa imani Isaka akawabariki watoto wa Israeli baada ya
Mhm.
kwa imani Yakobo alipotoka kubariki watoto wa wana wa Israeli
Haya.
na Urithi wa baadhi ya mataifa yake. Kwa imani Musa alipojaribiwa nchi ya
Hebu sikiliza sasa.
kwa sababu aliona kwamba mtoto mzuri, wala hawakuogopa
Mhm. Mhm.
Kwa imani Isaka alipokuwa
Mhm.
akataka kumpa mwana wa
Akakataa. Mhm.
maana ya thawabu pesa pamoja na watu wadogo lililokuwa
Mhm.
kwa sababu ya kuwa zilituma kwake Yesu Kristo
Mhm.
ndipo
Mhm. Mhm.
imani asiogope kwa sababu ya maana asikilii aonaye
Mhm.
kwa imani alipanda na kule kumuuliza kwake ili mtu aliyewaangamiza akaiona kwake asiwaguze watu. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama nchi kavu. Wamisri walipojaribu kuwasukuma wakakosa. Kwa imani kuta za Yeriko zilianguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangalia pamoja na walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi wa ahadi. Nani tuseme nini tena?
Mhm.
Maana wakati Yusufu alipotenda habari zake Farao na Samsoni, Oyeni na Daudi na Samueli na Wanabii, ambao kwa imani walishika binti za wafalme, walitenda haki, walipanda walitupa jiwe ya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari
Mhm. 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 Mhm.
walitikisa majeshi ya Wafilisti, Wanawake walipokea wakfu wana waliochukuliwa. Vivyo hivyo waburudishwa kutokana na hata kiwango, wasikubali ukombozi, ili wapate ufunguo ulio bora.
Amen. Fikiria tu hapo, wachana kwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati imefika wapendwa, tukose kuangalia our downfall, lakini tuangalie vile tutasimama. Amen. Tuache kuangalia vile tutaanguka. Kuna wakati nafikaga, sijui kama ushaona mtu wakati wa baridi, anasikia baridi baka anajikunja hivi kwa sababu ya baridi. Amen. Yaani anajikunja, anajaribu kuvaa masocks, anajaribu kuvaa baka gloves, anajaribu kuvaa nini, baka makofia na mambo mengine kwa sababu ya baridi. Saa ile mtu amefinyiliwa, anasikia kama anasikia baridi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio unakuta mtu anashindwa kusimama mpaka maombi inakosa, hata unashindwa nitaomba maombi gani ikiwa nimefanywa hivyo, ikiwa nimenenewa hivyo, ikiwa kazi yangu imebomoka, nitaenda wapi? Ikiwa nimechomewa nyumba. Haleluya. Hiyo mambo yote ikiwa imeharibika. Unajua hapa ikiharibika, mwili wote unaharibika. Ukishindwa hapa kwa mawazo, mwili wote umeshindwa. Ukianguka katika mawazo, mwili wote unaanguka. Lakini tunafaa kujipa nguvu na kujipa moyo na kusimama na kusonga mbele, maana taji yetu iko mbele, ushindi wetu uko mbele. Haleluya. Si hapa tumekaa, si mahali unalalaga. Ehe, mbele ndio kuna ushindi, mbele ndiyo kuna tumaini, mbele ndiyo kuna mambo mazuri. Mkate wetu iko mbele, lazima tufuate. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tuwe na imani. Mwimbaji akasema, ndigũkua, nĩngũtũũra nigetha ndĩrahĩre, sitakufa, nitaishi ili nione na nishiriki katika baraka za Mungu ambaye ameniahidia. Si tumeahidiwa. Halo? Ni ile mimi nimeahidiwa. Kila mtu ako na baraka yake. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ako na maintain your position. Kalia mahali pako. Katalia mahali pako. Hiyo mwito umeitwa nao, huduma uliye nayo, kazi yenye unafanyaga, endelea kuvumilia. Yesu alivumilia mateso mpaka dakika ya mwisho. Leo hii amekaa katika kiti chake kule mbinguni akitugojea tushinde vita. Lazima tuwe na imani. Haleluya. Lazima tuwe na nini? Maana usipokuwa na imani, naanza kuhesabu, egakua lini? Nitakufa lini? Kwa sababu huna tumaini. Biblia inasema kwamba hata kama hatuna nguvu, Mungu atatutia nguvu. Tutapanda milima yote. Hakuna milima tutasimama. Mwimbaji alisema aje? Ate kuria kwina irima nguthie ngĩka atia? Ngĩmomoraga. Utabomoaje hiyo milima ukiwa huna nguvu? Lazima usikie niko na nguvu, nitasimama tena na nisonge mbele, maana baraka zangu ziko wapi? Mbele, haziko nyuma. Huko nimetoka. Mwezi wa pili wachana mambo ya mwezi wa leo ni tarehe 1. Nianze kuganga ambayo ile inakuja, nianze kujiandaa. Biblia inasema kwamba mjenzi mzuri ni yule mwenye akili ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba. Wakati upepo ilikuja, ile nyumba haikuangushwa. Unaweza ona mtu ananyamaza. Unaweza uona mtu anakaaga hivyo. Ukiongea kidogo analia. Cast your burdens unto Jesus. Peana mizigo kwa huyu. Nimewatangulia nikawauliza, mtu kama mimi unaweza fikiria ninaweza fanya nini nikipata shida? Where can I go? Posto kumpata si rahisi hivyo nafikiria, hata sisi wachungaji si rahisi hivyo. Tunaona tu nikituma naona God bless. Kisha hapo. Bwana sana.
Unafikiri nafaa kwenda wapi? Ni lazima tutafutane. Wewe uwe Haroni na huyu mwingine akuwe Huri, tushikane mikono na tuseme hatukufi, tutirakua, niturathiĩ na mbere. Haleluya! Maana mwimbaji alisema mbele ninaendelea, ninazidi kufanya nini? Kutembea. Machozi yenye tunafaa kulia wakati ingine ni machungu sana, sababu ya hii na hii na hii, kihesabu mambo ni mingi. Unasikia kulia, lakini nakuja kukutabiria wakati inafika utalia machozi ya furaha. Machozi ya furaha utakuja kumwaga. Ndugiwa amen. No ndorire na tha. Acha nirudie. Machozi ya furaha Mungu anaandaa, utakuja kuimwaga. Ukisema sikujua. Kama mwimbaji wimbo ingine nimesikia Dennis juzi hapa tuambia, sijai kuisikia, nilisikia juzi kumbe una nguvu namna hii. Kumbe unaweza ponya namna hii. Kumbe unaweza inua mtu namna hii. Kumbe unaweza tetea mtu namna hii. Yaani huyu anaitagwa Mungu. Pia jirani yako kuna Mungu mbinguni. Mwambie jipe moyo. Mungu wetu anakuja. Mwambie usimwekee boundary. Anakuja kwa kishindo kukuinua mara tena. Haleluya. Mungu wetu anakuja kututengenezea njia mahali hakuna njia. Haleluya. Wewe ambao unaona hata kupata 1000 ni shida, Mungu anakuja kukuletea zaidi. Haitakuwa 1000, akiamua kukubariki atalete nyingi, si 10, ataleta zaidi na zaidi. Wewe ambao unatafuta vile utakaa, Mungu anatengeneza njia vile utakaa. Wewe unashindwa utajitetea namna gani? Wewe usije ukajitetea, wewe pea Bwana atakutetea. Hiyo familia ambayo inakuinukia, hayo mambo unakutana nayo mazito, Ngai nĩaroka gũkwararamia. Hey, Ngai nĩaroka gũtũteithia. Ngai nĩaroka gũtwĩka wega. Akiamua atatenda, atatenda, na hakuna shetani, hakuna wainga, hakuna ibilisi atakuja kuharibu ile njia Mungu ametengeneza, hiyo mlango ametengeneza. Hata wakishikana mikono hawataweza kuifungua. Mungu atakuja kuifungua. Haleluya. Ona magiuga ni ũkũrwara, wengine wanashikanaga mikono ili usisonge mbele, lakini Mungu aliniambia nikuambie, enough is enough. Wale ambao wanapangaga your downfall, Mungu anakuja na atakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu kũrĩ andũ moĩ kũhũra mathimu na makera Karũma, makera Dennis, makera uga rĩa gĩthũngũ. Ngai wĩtagwo Steven? Ndindamenya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Muone anakuwa bure sana. Mwingine anasema ona ninyi nyonaga ona ti mũthaka. Yaani hiyo mambo yote Ngai arathiĩ agĩkĩra X. Anapiga kasi mwingine Ngai agekĩra kĩ? Oguo ndariĩ, hata kama mimi ni mfupi, Mungu anajua mimi ni mfupi. Na akiamua kunibariki, hata angalia warefu, atakuja kubariki huyu mfupi. Haleluya. Bwana asifiwe. Atawasha wale wanono aje akubariki wewe mwebaba. Hata kama wanapanga, wasichana wao, jipe moyo na ujipe nguvu. Haleluya. Na ukuwe na imani. Ninasikia kutia mama nguvu hapa. Nasikia kutia mzee nguvu hapa. Nasikia kutia kijana mchana hapa. Kanisa la Kristo ni kuenda tunaenda kwenye baraka zetu ziko. Before ifike December, kila mtu atakuwa na wimbo yake mpya. Haleluya. Wewe endelea kuchochea. Endelea kuchochea. Ete nigothie tora. Ukifanya baiskeli yako hivyo, unaenda mahali kweli? Lakini ukifanya hivi, ni kwenda tunaenda. Nigothie tora. Tutiraikara handu hamwe.
Huenda ionekane ile nguo umevaa ni ile ulikuwa nayo jana, lakini ndani yako kuna mwanzo mpya. Kunayo mwanzo mpya. Haleluya! Kuna mwanzo mpya. Kwena kiambĩrĩria kĩerũ. Hey, hey. Huenda waone ulinyolewa vile unanyoagwa, lakini ndani yako kuna new beginning. Bwana asifiwe sana. Hapo umekalia, anza kusema nina mwanzo mpya. Ndwikindĩre wega ta nding'ũri ici, ambire kuwa nina mwanzo mpya. Tiga kuga ta ũretigĩra ũcio mũriganĩtie. Wacha kusema kama unaogopa huyo muko na yeye. Hau pastor, hau pastor. Ni ũhoro waku. Tindanĩra na pastor. Haleluya. Uga wega atĩrĩrĩ, hii ni mwanzo wangu mpya. Wacha nikuchanue kidogo. Wakati mtoto anazaliwa kuna biago aje? Ako na baraka zake. Si tunasemaga hivyo? Steve kalizaliwa ikasemekana tuna baraka yake. Kinyagia na atumia marehwo ni my wife muciĩ moke manyue ki? Because it's another beginning. Amen. Ni mwanzo tumeongeze na wewe utaongezeka. Sababu hii ni tarehe 1 mwezi wa 3. Haleluya. Na vile unaona tunafanya kwa upendo kutengeneza nyumba ya Mungu, na hii ni mwanzo mpya. Na wewe anza kujitabiria, this is my, amen, it's my beginning ya baraka zangu. Fanya mkono wako hivi, angalia mkono wako vizuri, angalia tu, usiniangalie mimi, angalia mkono. Hiyo mkono yako imebeba baraka. Hiyo mkono yako iko na nini? Tonia mwisho muriganite, muko naye mwambie hii mkono yangu ina baraka. Unaona hii mkono yangu na yako iko na nini? Ndwire ũcio ũngĩ, hii mkono yangu ina baraka. Onyesha yeye, hii mkono yangu ina baraka. Onyesha hiyo mkono baka ya kushoto, mwambie hii mkono yangu iko na baraka. Mwangalie uso sasa, unaniona niko namna gani? I am fear free and wonderfully made. Mimi ni mrembo wa Yesu. Haleluya! Niĩ ndirĩ njongi katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Hey! Mimi nimebarikiwa. Shetani apende asipende, aibe wimbo asiibe, waonge wanyamaze, shauri yao. Mimi nimebarikiwa. Simama, sema nimebarikiwa. Sema nimebarikiwa. Sema na sauti, nimebarikiwa. Hata kama walipanga vile hautaendelea, ndenda wĩyũkĩrĩrie rĩu, wĩyũkĩrĩrie mahali umewekwa chini. Minyororo yote fanya mikono ikatike katika maisha yangu, minyororo yote ikatike. Labda kuna mambo ulisikia ikakukwasa, tigana na maũndũ mau ma mweri wa kerĩ. Tunaenda mwezi wa tatu, a new beginning of the Lord. Ni mwanzo wa ajabu. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ na maũndũ mothe nĩmekũrũgama. Haleluya! Mambo yote itasimama, maana kazi ya Bwana iko kazini. Habariki wateule. Wateule wanaambiwa na Bwana, wekirei hinya, jiwekeni nguvu, safari bado, safari bado, tunasonga. Tutawezaje kukufia moyo hapa? Na pale mbele ndio kuna baraka. Tunafungua milango, tuingie kwenye hatima zetu ziko. Wengine wako na vipawa, wengine ni millionaires, lakini wanaambiwa na shetani, hey, kufa moyo, kufa moyo. Kataa kukufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako usikufe moyo. Mwambie usikufe moyo. Ndũmwĩre wega ũkenete, usikufe moyo. Hey, usikufe moyo. Ndũgakue ngoro. Ĩra ũcio ũngĩ mwena ũcio ũngĩ ndũgakue ngoro. Hey, ihinda rĩa kũrathimwo nĩ rĩkinyu. Ihinda rĩa kwambarario nĩ rĩkinyu. Ihinda rĩa kũririkanwo rĩ nĩ rĩkinyu. Usikufe moyo, usikufe moyo, usikufe moyo. Walipangana, lakini majeshi ya mbinguni nawe inapangana wakiwa na maguruneti ya kiroho.
Majeshi ya mbinguni wakiwa na mabunduki, wao wakiwa na matia gazi ya kiroho. Haleluya! Wakuje wakupiganie, wakuje wakupiganie. Tiga kũmaka nĩ ũrĩa kũrerwo, tiga kũmaka nĩ ũrĩa kũrario, tiga kũmaka nĩ ũrĩa ũraigua. Ambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, Jesũ wa Nazareti nĩ areka ũndũ mwerũ. Hey, hey. Hii ni mwanzo wangu tarehe 1. Bwana asifiwe. Weka mikono, shangilia, shangilia. Ni lazima tuondoke, ni lazima tuondoke. Gũtiramakania, gũtiramakania. Ĩ nĩ ũraigua hihi? Gũtiramakania. Vile majaribu inakuja, Mungu atatuinua zaidi. Hey, hey. Hey, hey. Ikiwa majaribu iko hapa, naye Mungu anakuja anatuinua to a higher standard, a higher standard. Majaribu inakuwa chini. Ukishinda majaribu, naye Mungu ataanza kukutumia. Ngai ndatũmagĩra mũndũ kĩguoya, kĩguoya. Hey, hey. Ata ikaingĩrĩrio naku, ata ikaingĩrĩrio naku, itafukiwa wapi waoga? Ja, sasa simama vizuri. Hey, hey. Si ati shetani na mapepo waikuja wakwambie wewe ni wewe unakaa namna gani? Unakaa mpaka hujui kufaa. Mwambie niangalie. I am fear free. Asumalizie. I am fear free. Ehe. Unageuka pande ingine unasema niangalie. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ mwathinĩkanio ũgaikara o hau? Yaani ukiangushwa unakaa tu hapo. Wakati wa watu kutolewa mitaro na Yehova imefika. Hiyo mitaro wanawekagwa na waambiwa kaa hapo. Unakubali kukaa hapo? Hapana, kubali kukaa hapo. Wacha kukubali kukaa hapo, maana ukikubali shauri yako. Sema sitakaa hapo, nitaamuka na nitasonga, maana baraka zangu zinaningojea mbele. Hey! Wengine wanaletewa tu magonjwa kidogo kidogo. Hiyo tu magonjwa kidogo kidogo ya kukwambia wewe huna nguvu ya kujifunga, huna nguvu ya kuomba. Unajua maroho inaambia mtu aje, ito nĩ warwara homa rĩ ndũkehinge, ito ndũraigua wega rĩ ndũrĩ na hinya wa kwĩhinga. Kumbe unazuiwa usiombe, sababu unajua baraka ziko karibu. Kama mimi ni wewe ni kukata kamba. Wacha nirudie. Kama mimi ni wewe ni kufanya nini? Hebu kata kamba kwa mambo yako yenye unajua. Ninakata kamba zote. Ai we goja. Haikatagwi hivi. Inakatagwa ta. Hebu tukate kamba katika maisha yako. Kata hiyo kamba. Maũndũ mothe njiguĩte matarĩ mega, maũndũ mothe nyonete, mĩrimũ yothe na kata kamba, kata kamba. Haleluya, haleluya. Zile zinazuia baraka zangu ninakata hizo kamba. Hey, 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 hey. Na minyororo ikakatika, na minyororo ikakatika, kuta za Yeriko zikabomoka. Hey, hey. Zikaweza kubomoka. Inua mikono, mwambie Bwana, kuta zote, minyororo yote. Kuna siku moja mitume walikuwa wamefungwa gerezani. Hivyo ndivyo labda tumekuwa katika muda ambaye iko, tukakuwa kama tumeingizwa katika jela, kama vile mitume waliingizwa katika jela. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna ninaenda kuuga. Kuna jambo nataka kusema. Kuna jambo ninataka kusema. Mitume waliwekwa ndani ya jela, si watu wa kawaida, mitume. Na wakati waliwekwa ndani ya jela, milango yote ikafungwa. Sema milango ikafungwa. Na wakati ilifungwa, na ilifungwa na askari, kanisa ilikuwa inaomba, lakini hawa nao wako ndani. Lakini naye Mungu ni nani? Sema Mungu ni nani?
Sema Mungu ni nani? Anajua kutumana. Tunaenda kuwa na hinya. Anajua kutumana. Ngai nĩoĩ gũtũmana. Akatumana. Akatuma ile milango inajulikana ilijengwa na wajenzi na watu wamelipwa, imewekwa mingi. Mungu akatumana. So mahali umefungwa hiyo muda mrefu, mahali umefungwa, hata wewe unanitazama, mahali umefungwa, Mungu anakuja kukutoa pale. Mahali umezuiliwa, Mungu anakuja kukutoa pale. Mahali umeambiwa hautatoka, nimekuja kukwambia utatoka. Haleluya, haleluya. Hiyo minyororo umefungwa nayo ili usiendelee mbele, ili usiendelee kufanya kazi ya Bwana, ili usiendelee kutumikia watoto wako, ili usiendelee kufanya kazi yako. Hiyo minyororo yote ninakutabiria yote ikatike, yote ikatike. I declare minyororo ikatike, hiyo mitego. Hey, wengine wanaombeaga mpaka nguo zako na ujui nginya nguo ciaku, angĩ mahoyaga nginya harĩa wagerera. Makauga hũra ũyũ vile ameenda aende athiĩ agĩthiaga athiĩ agĩkaga atĩa, athiĩ agĩthiaga. Lakini Mungu amenituma nikuambia kwamba hiyo minyororo yote imekatika. Haleluya. Inua mikono vizuri kama unaamini. Hiyo minyororo yote, hiyo minyororo yote na ikatike leo, na ikatike leo. Kuna wengine, ngoja nikwambie, kuna wengine wamezuiliwa hivyo mahali pamoja hivi. Hiyo wamezuiliwa ni kuonyesha kwamba usitoke, hautaingia, uko tu ndani. Ni kama kapanya. Unaona panya? Unaona panya? Ile inafungiwa mahali, inawekwa hapo. Kuna wengine wamewekwa hapo ndani mahali na kamtego fulani, ili wewe usiondoke. Ngai ũrĩa wahonia nyina wa Nyambura na acoka nyũmba-inĩ ya Ngai, maana hiyo ilikuwa mtego, ili ategwe, azuiliwe, afinyiliwe pale. Mnanielewa? Hapewi chakula cha kiroho, hakunywi, akonde pale. Dakika ya mwisho tuone kanitha wa nako. No rĩu twathire tukihoya, minyororo ikakatika. Mahali umezuiliwa. Unajua kuna watu hawachikagi saa ingine. Saa ile Yesu Mungu anasema kuna watu wamezuiliwa mahali pamoja na wamewekwa kwa mtego ili asitoke. Uikare hauna mathina. Kuna wengine wanapeagwa tu masikio ya kusikia mabaya. Ndio unajua ni ngumu sana kuona TV ikisema watu 300 wameokoka. Ni kweli ama si kweli? Watu 400 wamepona. Mhubiri alizungumza, nguvu za mwanga na zikashuka. Lakini atasikia watu 10 wameanguka kwa ajali ya barabara wakakufa. Mtoto wa miaka 3 amelepewa na mzee wa miaka 50. Hiyo ni mambo ya TV na runinga na taarifa. Lakini kwa Mungu kuna ujumbe mpya. Sema kuna ujumbe mpya. Mahali imewekwa sasa, Ngai nĩatũmanĩte, utatolewa hapo. Utatolewa hapo. Yusufu aliwekwa ndani ya shimo. Mungu akatumana ili atolewe. Wakifikiri wamemuuza. Haleluya. Akaenda kwa mfalme, akapelekwa kwa mfalme. Baadaye kwa mfalme, ile maroho haikutoka. Ikaanza kusema inaonekana anataka kulala na mke wa mfalme, awekwe ndani ya jela. Hiyo jela Mungu akatumana tena. Ameota ndoto. Mfalme akatumana. Kutoka hapo akakuwa prime minister. Na wewe hapo umekuwa tu mahali pamoja, lakini Mungu, haleluya, wacha nisemee nikiwa hapa, lakini Mungu anakuja kukutoa. Hauwekereirwo karugiri hapo, umewekewa ka fence. Mungu anakutoa hapo ndani na utatoka nje, utakuwa huru. Hiyo mitego ambayo umetegewa na ukawekwa mahali ati hautakula, eti hautakunywa, eti hautacheka, Haleluya! Mungu anakutoa hiyo kamtego, na hiyo mitego imevunjika yote. Kamtego hiyo ulikuwa umewekewa kamevunjika. Na nikusonga tunasonga. Tutire turariganirwo, nikusonga tunasonga. Wateule, tujipe moyo. Mungu anakuja kutenda mambo mema. Atatendea nani? Mimi na wewe. Ukisema kama mimi utafurahia. Atatendea nani? Mimi na wewe. Haleluya. Na akikutendea na anitendee, gutire waing'a, gutire ngoma, gutire ibilisi. Haleluya. Maana mitego imevunjika. Na sisi ni kama ndege tuko huru. Uroha ngũkũ. Ngũkũ ũngĩmĩoha mathaa maingĩ, harĩ yaikara, ona ũngĩmĩoha na ndĩmenye ĩikaraga ha. Na wewe wacha kukaa hapo. Anza kuamuka. Anza kuamuka na kusonga mbele. Nĩgũthiĩ tũrathiĩ nginya na bado. Haleluya. Na bado Mungu hajafanya. Nikuleta, nimeanza kuleta he. Yendo miro njoke ndimwire ũguo. Tujipe moyo. Mungu anakuja kutenda jambo jipya. Hatatendea viti, atatendea mimi na nani? Hebu turudie, atatendea nani na nani? Mimi. Asi tuseme vizuri, atatendea mimi na wewe. Hebu tuseme, wangapi wako tayari kutendewa na Mungu? Wewe mtu ate ai pastor, kweli we tuwe na imani. Umesikia, kwa imani Abrahamu akafanya nini? Kwa imani, kwa imani tuwe na imani, ametumana. Kwina Ngai utacenjagia ni tayari gutwambararia. Imagine roho yangu, moyo wangu ina furaha. Sijui kwa nini, nasikia tu hiyo furaha kutoka jana. Nasikia tu kifuraha fulani. Kihinya, kihinya. Kuna wakati mtu asikia kuna nguvu fulani. Ni hivyo nasikia ya kwamba ni kama watu wanapeleka peleka. Amuka twende mbele, amuka twende, amuka twende. Ni kama mtu amelala, lakini mbele watu hawana chakula na hapa. Ili waambiwe amuka twende tukaku. Ugo niguo ndiraigua. Wangapi wanasikia kama mimi? Oh, kwa hivyo si mimi tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema ni kusonga. Ndauga na hinya, ni kusonga. Tunasonga na tutapata baraka. Haleluya. Haleluya. Weka mikono pamoja tukimalizia kwa jina la Yesu.